Eneo la kaskazini ya mashariki mwa Kenya kwa muda mrefu limeachwa nyuma kimasomo, huku ukosefu wa vifaa muhimu na hata ukame vikichangia pakubwa tatizo hili. Lakini kuna bwana mmoja katika kaunti ya Garissa ambaye amejitolea kuwafunza watoto licha ya changamoto anazokabiliana nazo. Na kama anavyotuarifu Nicholas Wambua, katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo wanafunzi wametoweka shuleni kutokana na changamoto wanazokabiliana nazo kila siku.
Ni kipindi cha somo katika shule hii ya Sagar, eneo bunge la Ijara, kaunti ya Garissa. Abdullahi Hamed, mwalimu wa pekee katika shule hii aliyoanzisha. Bila shaka shule hii ndiyo taswira mahususi ya jinsi eneo hili linavyokumbwa na tatizo la elimu. Kwa sasa chumba hiki ndicho matumaini ya watoto wanaotamani kuelimika katika eneo hili la Garissa.
There's children from 7 kilometers coming from their home are 7 kilometers. They come at evening and then they go at the darkness.
Abdullahi hufunza madarasa manne katika kumbi moja. Ana uwezo wa kutambua kitengo cha kila mwanafunzi, lakini ifikapo darasa la nne utafutwa shule mbadala, na kwa wengi masomo huishia hapo. Mara kwa mara wazee huja kutembelea shule hii kuangalia yanayoendelea. Tatizo kuu linalokumba juhudi za Hamed ni tamaduni za Kisomali kwamba mtoto wa kike hafai kuelimishwa. Kwa hivyo wengi wao hubaki nyumbani kuwasaidia wazazi.
It is cultural belief that when you send them to school, they are not become a good girl.
Kando na darasa hilo, yapo madrasa ambapo Hamed hufunza watoto kanuni za dini kuu katika eneo hili ambayo ni ya Islamu. Wao hutumia mbao zenye maandishi ya buku takatifu la Kurani. Abdullahi alianzisha huduma hii baada ya kupata mafunzo yaliyofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF. Baada ya kumaliza kozi, aliajiriwa na Wizara ya Elimu. Yeye hupata mshahara wa shilingi 15,000 kwa mwezi, lakini hulipwa kijumla mara moja kwa mwaka shilingi 180,000. Tatizo la elimu hapa Garissa halijaathiri eneo hili pekee. Kaskazini mwa kaunti hii, eneo bunge la Balambala, shule hii imesalia mahame baada ya wanafunzi kuandamana na wazazi wao kutoroka ukame.
Caruurta macalinka iskuulka
And the teacher of the ECD is not able to live with us here, and the biggest problem being lack of water.
Waliondoka baada ya mto huu uliokuwa tegemelewa kukauka na hivyo kulazimika kwenda kutafuta chakula na maji. Sasa vijikatasi hivi vimebaki kuwa ndio ukumbusho kwamba masomo yaliwahi kuwa hapa wakati mmoja. Kwa sasa hakuna anayejua ni siku gani hapa pataitwa shule tena, kwa kuwa hata aliyekuwa mwalimu aliondoka. Nicholas Wambua, KTN Leo,